Songea TV.
Na ushirika unaendeshwa kupitia vyama vyetu vya ushirika. Mkoa wetu wa Ruvuma una jumla ya vyama 296, ndani yake vikiwa vyama vikuu vitatu, vingine hivi ni vyama vya msingi tukiwemo za SACCOS 89 na vinavyosalia ni AMCOS. Lakini kimsingi kwamba kwa nini tunasisitiza miradi kwenye vyama vya ushirika? Vyama vya ushirika vingi na vinajiendesha kupitia ushuru, ambao ushuru kwa sehemu kubwa unaleta mzigo kwa mkulima. Kwa hiyo tunasisitiza uwekezaji kwenye miradi kama kuimarisha uchumi wa vyama vya ushirika ili viweze kuwa na vyanzo zaidi ya kutegemea ushuru tu. Kwa mfano, msimu uliopita chama kikuu kilikuwa kinatoza ushuru shilingi 40 kwa kilo. Lakini kulingana na uboreshaji wa shughuli hizi za kiuchumi tumeshusha. Kwa msimu huu kuanzia leo tarehe 1 tunatoza shilingi 30 na tutaendelea kushusha kadri ambavyo tutaendelea kuimarisha nini miradi ya uwekezaji.
Mbinga Farmers Cooperative Union kwa maana ya MBIFACU ilianzishwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2000 baada tu ya kufilisiwa kwa Mbinga Cooperative Union MBICO mwaka 1999 mwezi Juni, na mali zake zikawa chini ya mfilisi. Lakini eneo la shughuli za chama ikiwemo wilaya ya Mbinga na wilaya ya Nyasa, ingawa kwa sasa tunatoa huduma hadi halmashauri ya Songea vijijini, Songea mjini na halmashauri ya Madaba kwa vyama vinavyojishughulisha na uzalishaji wa zao la kahawa katika mkoa wa Ruvuma. Chama kikuu kimefanikiwa kukusanya mapato ya milioni 59,208,013 kwa ajili ya kuendesha shughuli za chama kutoka katika kodi za maghala, nyumba na hoteli, mauzo ya kahawa kutoka shamba la Ugano, kodi za maeneo, ushuru wa mashamba na uuzaji miti toka msitu wa Kitelea. Chama kikuu kimefanikiwa kukusanya ushuru kutoka katika vyama vya msingi wa Tanzania milioni 429,456,274. Chama kikuu kimefanikiwa kutembelea vyama ili kuona utekelezaji wa shughuli za vyama vya msingi vyote ambavyo vinajishughulisha na uzalishaji wa zao la kahawa kwa mkoa wote wa Ruvuma. Bodi imefanikiwa kusimamia shughuli za ukarabati wa maghala matano ya chama, kujenga uzio wa eneo la ofisi na kukarabati nyumba tatu za kulala wageni Mbiko Hoteli kupitia bajeti ya maendeleo ya milioni 187. Ili kurahisisha upatikanaji wa mbolea kwa wakati, chama kikuu kinatarajia kununua pembejeo mbolea kupitia mfumo wa BPS na kusambaza mbolea hizo kwenye AMCOS zote kulingana na mahitaji yao ambayo yamewasilishwa na chama. Kutokana na ushirika kusimamiwa vizuri, vyama vya ushirika vimeendelea kuimarika kwa kujiendeleza katika fursa mbalimbali ili kuongeza kipato cha chama na kuinua jamii zinazowazunguka. Mfano, Mahenge AMCOS imejenga shule. Baadhi ya vyama vinamiliki vyombo vya usafiri, mfano Lwangalasi AMCOS, vinavyorahisisha utendaji wa chama na mafanikio mengine mbalimbali.
Songea.